Sasa kitu kingine ambacho tutakiwa tukifahamu, mtu aweza kawa na wasiwasi, sasa itakuwaje mambo ya wakati huo, tutaamini vipi kwamba hili ni la sahaba na hili la mtume? Wewe usiwe na wasiwasi. Katika hii dini hii kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa taufiki ya kuhifadhi kumbukumbu za Uislamu kwa kiwango cha juu ambacho hakina mfano, hakijawahi kutokea katika umma wowote. Kwanza, hakuna mtu yoyote atakayedai kwamba leo atakayedai kwamba huyu alikuwa sahaba na hali ya kuwa si sahaba, alafu sisi tutatizike kwamba akawa sahaba kweli huyu. Yaani wewe uje useme kuna sahaba fulani aitwa Abdurrahmani Wendo au Wendwe, alafu uelezee siku moja mtume alikuwa hivi, sijakawa sahaba kweli? La, hatuwezi. Kwa nini? Kwa sababu orodha ya maswahaba yote imefanyaje? Imedhibitiwa kwamba huyu ni sahaba kivipi tangu kuruni hizo. Kwa nini imefanyika hivyo? Kwa sababu kuna watu walishaona ile sharafu waliokuwa nayo maswahaba, wataka kuwaingiza watu wao wawe ni maswahaba. Kuna mtu mmoja akiitwa Ratanul Hindi, Muhindi mmoja hivi, jamaa walisema huyu pia ni sahaba, amekuja mwaka 400 Hijiria. Naomba sahaba kutoka wapi? Kutoka India. Hakuna sahaba Muhindi bwana. Ndio hivyo. Lakini Mpeshia yupo Salman. Waafrika wengi tu walikuwepo na Waarabu. Muhindi hamna. Sawa. Mzungu hamna. Ni Suhaibu ananasibishwa kuwa ni mzungu, lakini kwa sababu aliishi na wazungu, Suhaibu Rumi. Sikia Rumba sijui mzungu bani al-Asfari. Sawa. Kwa hiyo orodha ya masahaba imedhibitiwa, fulani bin fulani kutoka mahali fulani fulani, na usahaba wake umethibitishwa na fulani. Umeelewa? Tangu kale, na wakapangwa katika ngazi na tabakati. Tabaka ya kwanza masahaba ni hawa, kisha hawa, kisha hawa, kisha hawa. Kuna wale wakubwa kabisa, na ukubwa pia una sababu. Wale waliotangulia mwanzo katika Uislamu, waliokuja baada kadhaa, waliohudhuria vita hivi na hivi, waliohudhuria hivi, yale matukio makubwa yanaorodheshwa na wanapangwa katika daraja. Na hii ni kazi wameifanya wanawazuoni. Miongoni mwa hao ni al-Imamu Ibn Sa'd katika kitabu chake At-Tabaqatul Kubra. Kazi hii pia imefanywa na kina al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani katika Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, Al-Isti'ab bi Ma'rifati al-Ashab Ibn Abd al-Barr, Usudul Ghaba na wengineo katika wanawachuoni. Ibn al-Athiri ameandika. Kwa hiyo ukitaka orodha ya maswahaba utaipata na utajua kwamba ala, kumbe maswahaba ni hawa. Hawa ndio maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, isitoshe hata yale walioyapokea kwamba mafunzo haya wameyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyokuwa yamethibiti na yale ambayo hayakuthibiti. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala na wengine kabla yake wameandika masanid. Huu ni musnad ya Abu Bakar, hadithi zote alizopokea Abu Bakar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi hapa, hadithi za Umar hizi hapa, hadithi za Uthman hizi hapa, za Ali hizi hapa radhiyallahu anhum. Akazipangilia hadithi za al-ashara al-mubashirin bil janna, wale masahaba 10 walibashiriwa pepo, kisha za watu wanaofuata kama ahlu Badr, ahlu Uhud, ahlu bai'at ar-Ridwan, kazipangilia na idadi na kila kitu. Ameandika kwa mkono wake al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Sasa hivi kimechapishwa kitabu na Muassasatu Risala kwenye volume 52. Na wengine kina Abu Daud at-Tayalisi wameandika, na wengine kina Abu Ya'la, Musnad Abi Ya'la imeandika kwa masanidi. Akaja Ibn Kathiri akaandika Jami'ul Masanid, akazikusanya zile masanidi zote. Kwa hiyo wewe usipate tabu na yale yaliyopokewa katika maneno yao sasa ambao masahaba wanazungumza, si kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni athari maneno yao, fatwa zao katika mambo ya itikadi, mambo ya tafsiri, mambo ya ibadat, wanawachuoni wameyaandika na kuyadhibiti kwenye vitabu kwa isnadi zilizokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo wewe usipate tabu. Ukitaka kujua madhhabi ya salaf au masahaba na tabiina ni yapi, rejea kwenye vitabu vya watu hao. Mfano al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari kwenye tafsiri yake ameandika tafsiri pale maathur sahaba tabi'in, utaona pale.
Na wengine waliokwenda na mfumo wake kina Ibn Kathir na kina Al-Baghawi. Hivyo hivyo katika masala ya aqida, al-Imam al-Ajurri, al-Imam al-Lalakai, al-Imam Ibn Battah na wengineo wanataja athari kutoka kwa nani? Kwa masahaba juu ya masala ya itikadi na wasiokuwa masahaba. Na katika masala ya ibadat ukimrejea al-Imam Abd al-Razzaq as-San'ani katika al-Musannaf, Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf na wengineo, utakutana na mafundisho ya nani? Ya masahaba. Kwa kila kitu kimedhibitiwa, kila kitu kimedhibitiwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Wewe huwezi ukaja leo ukasema sahaba Abu Bakr Siddiq kasema maneno, ukazua maneno yako alafu yakawa yatatiza katika ukizua uongo saa 8 za usiku, alfajiri haijachimbuka utashajua kwamba ni muongo. Tumefahamu. Kwa hiyo dini iko katika amani, kazi imefanyika na udhibiti wa mambo uko wazi, umedhibitiwa, walillahi alhamdu wal minna. Na hivyo hivyo kwa waliokuja baada ya masahaba. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mitume waliotangulia baada ya kuondoka wao katika huu ulimwengu, umati zao zilipatwa na mpapatiko katika mafunzo. Walikuja watu ambao si katika wanafunzi wa mitume, wakaweka mambo katika sheria ya mitume wale, ikawa tabia yao yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Jamaa wanachomeka tu, atoa ile ingiza ile, atoa ile ingiza ile. Paulo huyo. Hivyo hivyo kwa Mayahudi kwenye vitabu vyao na maandishi, ndio kazi yao hiyo. Wewe waweza kuamini kwamba ile Taurati ya Musa ilipotea kwenye mikono ya Mayahudi kwa muda wa karne 8, haijulikani iko wapi. Karne 8 watafuta Taurati, haijulikani iko wapi, mpaka akaja Ezra. Mamjua Ezra, kuna kitabu cha Ezra kwenye Taurati pale. Eti akasema kwamba yeye sasa amekusanya Taurati yote baada ya miaka 800. Akawakusanya Mayahudi akasema sasa hii ndio Taurati ya Musa, akawasomea. Na hii ni historia wao wenyewe wanakiri. Baada ya miaka 800 utatoa wapi wewe maandiko ya Musa? Kwa hiyo Taurati ikawa imechezewa kwa kiasi kikubwa sana, potosha potosha. Lakini katika umma wa Muhammad, nimesema Allah subhanahu wa ta'ala ameuhifadhi na kuulinda umma huu kwa kuileta Qur'ani ambayo haichezeleki, ni maasum, imehifadhiwa kwa inaya ya Allah. Leo hapa ukisoma aya, hata uwe shehe mkubwa wa kiasi gani, ukiikosea tu kuna watoto wadogo watakukosoa kwamba aya hiyo haisomwi. Hapo kuweka tanwini wewe, tanwini tu mahali pa inna ukaweka anna, utaambiwa ni inna hapo. Ni mahfudh, Qur'ani ni maasum. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka masahaba as-salafu salih ndio himaya ya hii dini. Kwa hiyo wewe ukija na mafunzo, nataka kusema hivi, wewe ukija na mafunzo leo ukasema aya hii maana yake ni hii, tutakuuliza ndivyo masahaba walivyomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Swala hii yaswaliwa hivi hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha masahaba zake? Je, iliposhuka aya hii masahaba wao walitekeleza vipi katika kuitekeleza? Kwa sababu hakuna aya ila ilifafanuliwa, ikaeleweshwa na watu wakaielewa na wakaifanyia kazi. Sasa waliifanyia kazi vipi aya hii? Hapo ndo tunapopata mahali pa kupumulia kwenye kuibakisha dini katika usalama wake. Tukiuvunja msingi huu, tukisema hatuutaki, kila mmoja awe ahusike na rai yake anayoiona yeye katika jambo la dini, basi hatutasalimika sisi dini yetu kuwa kama vile dini ya kina Paulo. Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba hatuna budi ila sisi tufuate madhhabi ya salaf, hakuna namna. Leo tumekhtalifiana kwenye mambo mengi sana, kila mmoja atakueleza jambo lake kwamba hivi Qur'ani wajua hapa, atakutafsiri Qur'ani vile anavyofahamu yeye. Tutakuuliza, hii aya iliteremka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wanasema ilikuwa hazisomwi aya 10, hawazipituki aya hiyo, wanasomeshwa kama ni aya 10, Hawazipituki aya hizo isipokuwa wamefahamu maana yake na wamezifanyia kazi. Wakati wanaifanyia kazi aya hii, kazi yao ilikuwaje? Wajua sasa wale mtu kishama anaanza kubabaisha, basi ujue kwamba huyu ametoka katika huda almustaqim, ile njia ya sawa sawa ile ashatoka yeye. Na ndiyo uhai wa Uislamu.